Kudumisha amani na kuhakikisha umoja wa kitaifa umeafikiwa ili kufanikisha maendeleo kwa Wakenya wote. Wakizungumza katika hafla ya kitaifa ya wazee yenye kauli mbiu ya kuimarisha utamaduni na kuimarisha uongozi, mwanzilishi wa shirika la Shofco Daktari Kennedy Odede amesema ajenda yake ni kuhakikisha amewaweka wazee katikati ya ajenda ya maendeleo ya kitaifa. Odede ambaye hivi majuzi amepokea tuzo la mwaka 2025 la Umoja wa Mataifa la Nelson Mandela amewasihi wazee wawe mabalozi wa umoja na wapinge siasa za kikabila zinazowagawanya. Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Wazee John Sei amewataja wazee kama nguzo ya utulivu na uadilifu.
Your direction. So we discussed a lot. It was mostly more about development and culture, right? And looking forward for the future. How can the country hold itself together with the elders to ensure we have peace? As we are going towards elections coming up soon, we can't pretend that things can just be normal. We don't want to just be waiting for the elders to help us when we are sinking down the ship. No, we are here before the ship sinks to ensure that the elders' voice has given their voices and we are able to work with them together to ensure we have
Where the Council of Elders, as it is, is really put on a higher plane of engagement. We have been put on a higher level of engaging on issues that touch the life of this country.
Tuangazie mengine. Ni afueni kwa wahudumu.